Mambo haya hayataki hamasa wala hataki vita, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba yameshikana na serikali, ni mambo ambayo kwamba tunahitaji ushahidi kuweza kupigana hivi vita. Si vita vya kwenda kupigana kwa simbo, hivi ni vita vya kuwa na facts na ushahidi mkononi kwa unachokitetea. Kwa hivyo mimi kufikia sasa ambapo nimejaribu kivyangu kama Shakila, na niko katika kuendelea kutafuta hizo facts ambazo kwamba ikifika wakati tukikaa chini kujadili haya mambo tutatoa ushuhuda na hii kesi tutashinda bila wasiwasi. Mimi sina shaka Ishakani ni Lamu. Nimefanya utafiti wangu na naendelea kufanya utafiti. Kulingana na sheria ya Kenya tangu ukoloni, mipaka ya Kenya ilibadilishwa 1992. Na Garissa shida hiyo wanayo, twajua sisi. Ile Tana River, Garissa Township ilikuwa Tana River. Ilipofika 1992 wakaenda wakafanya vituko, wakaitoa ikarudi Garissa. Tana River wana shida ya mipaka kama sisi na Garissa. Baada ya hapo sisi pia haya matokeo tumeyaona juzi, na ni kitu nafikiri kilikuwako kwa muda hakikugunduliwa, kwa sababu mapu ambayo inaonyesha Ishakani iko Ijara ni mapu ya 1992. Serikali ya Kenya ilifanya mipaka boundaries mwisho 2010 wakati tulipopitisha katiba mpya. Baada ya hapo hakuna boundaries review ambayo imefanyika Kenya. Kwa hivyo Ishakani bado iko katika Lamu, isipokuwa kuna Provision and District Act ya 1992. Hiyo tunafaa tuikalie, Yusuf wakili wetu, tuikalie, tuichambue, tuone, kwa sababu wakati huo ndio mabadiliko ya Garissa na Tana River yalifanyika, kama kulifanyika mabadiliko yoyote kwetu Lamu na Garissa pia. Lazima tuthibitishe hilo. Kitu chengine, nimemwandikia Mheshimiwa Mudavadi ambaye ni Principal Cabinet Secretary, ambaye yeye ni Foreign Affairs Minister. Issue hii ya Shakani ina utata kuanzia Kenya na Somalia. Kesi iko ICC. Na issue hii sasa imeingia mipaka ya county. Kwa hivyo nimemwandikia Mudavadi atuite sisi viongozi wa Garissa na wa Lamu County, pamoja na Waziri Kindiki ambaye ni muhusika kwa mipaka ya mambo ya boundaries. Atuite sote tukae chini, wao na ushahidi wao na sisi na ushahidi wetu, tujadili hili jambo mpaka tupate suluhisho. Mimi naona sioni utata hapa. Tuweni na subra, tusilekezane vidole, tusitaje majina ya watu bila ushahidi. Unao rafiki yangu? Sawa mweneji. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba tuweni na subra, hili jambo twende nalo polepole, kiprofessional, kisharia, tulipate mwisho wake. Nimewaambia hizi si vita za simbo, ni vita za sharia. Hizi ni vita za sharia na ni vita za ushahidi na facts. Kwa hivyo mimi nina imani Mudavadi sahizi hayuko, yuko nje, alienda Germany. Ile siku nilimwandikia barua pia wake ameniambia mzee leo saa 1 usiku ya safiri. Ameenda, atakuja next week. Next week akija nitamsukuma aweze kutuita sisi sote tukae chini tulijadili hili jambo. Mimi nimetumana archives tuletewe the maps zetu za ukoloni wa Tana River District na Lamu District. Nimeenda mpaka Ruaraka, nimepata maps, lakini ni administrative maps na boundary maps. Nimeenda IEBC, nimeandika barua kuitisha mapu za mipaka za IEBC ili tutakapokukaa chini tuwe na ushahidi kamili wa kuweza kupambana na hili jambo.
Kwa hivyo ndugu zangu wa Bajuni, twendeni polepole. Tuanze hapo, tukishindwa kuna njia nyingi. Tutaweza kwenda kotini, tutaweza kupondana hata kwa simbo, lakini hatuyasikilia huko. Hatuyasikilia huko, lakini inshallah Mungu atatuwezesha tuweze kulitatua hili jambo kwa wakati wake na kwa sheria zake, bila utata, bila fujo. Tuko pamoja? Kwa hivyo nataka muwe na imani na viongozi wenu ambao tuko hapa, kwamba hili jambo tunalifuatilia na tumelivalia njuga na tutalifikisha mwisho wake. Inshallah. Tuko pamoja? Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nataka nikomee hapo, sina ya zaidi. Mapu ziko. Mimi baada ya kumwandikia barua Mudavadi, nilimwekea mapu ya Google. Wajua tunasema thank you to technology, kwa sababu mtu kama ana uwezo anaweza kuingia ofisi yoyote akaenda akabadilisha mapu, because you have the power, you have the capacity, you have the resources. Lakini huwezi kubadilisha Google Map. Na Google Map ni msema kweli, inakupeleka pahala usipopajua na ikakufikisha. Kweli urongo? Kwa hivyo mimi niko na Google Map ambao zinaonyesha wazi Ishakani iko Lamu County, iko Kiunga Ward. Kwa hivyo sisi tunaendelea na kazi, msiwe na wasiwasi, kila kitu itakuwa sawa, na tukishindwa tutakaa tena hili kongamano. Tuambie haya jamani, tumeendelea mpaka tumefika hapa, mambo yametushinda. Anda kwa mako tufanye, tutapata maoni mengine na ushauri, kama ni kwenda kotini, kama ni kufanya vipi, lakini nina imani ushauri utapatikana na suluhisho litapatikana, kwa sababu ni haki yetu. Asanteni sana, shukrani.